Ni sheria kunyenyekea ndani ya swala. Yani ukiona kuna kitu ambacho kinaweza kupunguza unyenyekevu wako ndani ya swala, kiondoshe. Yani ukihisi tu hiki kinaweza kunipa taabu. Ndio kwa maana hata ukija msikitini jitahidi kuangalia vile ambavyo vinaweza kukukera. Nadhani la shaka namba moja kabisa ni simu zako. Simu zako bwana, mimi sisemi ondoeni sauti. Yani hasa ondoa kabisa. Kwa sababu gani? Kwani vibrate sitashwishi pia? Simeelewa? Wakati unaswali ikivibrate na ukaunganisha kuna tukio, ndio inakuwa balaa zaidi. Bora tu ukakereka, na pia unaweza kukereka. Nani ananipigia simu time ya swala, unaona eh? Na saa nyingine wakati unachukua hivi unataka kuzima, unakuta ni mtu wa Mwanza hapa hapa. Sasa unajiuliza huyu yuko wapi? Hayuko msikitini, kwa nini anasumbua? Umeelewa? Lakini mimi naona bwana, basi ili sikusumbue. Maana kile kitendo cha kurudi huko tayari imeshaanza kukutoa kwenye nini? Kwenye ushu. Haibatilishi swala, lakini inakupunguzia ule utulivu na umakini ndani ya swala. Kwa chochote ambacho unahisi kinaweza kikawa na sura ya namna hiyo, basi kuchukua tahadhari mapema ni aula. Tuko pamoja? Naam. Mashru'iyatul khushu'i fi salat wa fi'lu al-asbab al-jalibati lahu, na kufanya sababu zinazovuta kupata hiyo khushu. Fanya asbabu zinazosababisha upate khushu. Walibtiadi an kulli, na kujiepusha na kila ma yushghilu fi salati, na kushughulisha katika sala. Walibtiadi, na kujiepusha an kulli, na yote ma yushghilu fi salati, yenye kukushughulisha ndani ya sala. Jiepusha, jaribu kuhakikisha unaondosha yale mambo ambayo yatakushughulisha na kukupunguzia sala yako, thawabu za sala yako. Anna ishtighala alqalbi alyasir, hakika kule moyo kushughulika kwa uchache, ukashughulishwa kidogo, kama masala simu ukawahi sa, au kilemba chako, kilemba ukakiweka katika sura kinateleza, kuna vingine huwa vinateleza. Kama ni kwa uchache haibatilishi swala. La yaqdahu fi salati, haliwi ni jambo baya katika swala, lakini mara moja moja. Sasa fikiria kama mtu mathalan ameingia ndani ya sala, yani yeye ana vitu karibu vitatu. Kuna miwani inamshughulisha, kuna kilemba kinafanyaje kinamshughulisha, kuna simu inamshughulisha. Vitu vingapi hivyo? Sasa huyu mpaka anamaliza swala, nini alichobakia nacho? Shida. Lakini mara nyingine anaweza kuondoka mtu kabisa hana thawabu za swala. Kashughulishwa tu. Mara simu nini? Sengine vifungo kimefungwa vizuri, anaanza kufunga. Ulikuwa wapi mpaka umeingia kwenye swala? Ana ishtighala alqalbi alyasir alkathir, unabakia na nini? Kushughulika moyo kwa uchache. La yaqdahu fi salat, hakuharibu ile swala. Lakini je, kama ni wingi? Haribu swala yako, utakuwa tayari umefanyaje? Imesi, lakini haina thawabu. Au unaonaje wewe? Karahatu tazwiqi almasajid, ni karaha kupamba misikiti ikapitiliza. Kwa mtu akiingia anashindwa, yani anakuwa, yani anaona kweli inavutia, lakini sasa isipitilize, yani tusipambe kupitiliza. Wanakishiha na kutia nakashi ni nani, nakishi zile nakashi zinazotiwa zile. Nasema kuna na ukaraha walkitabati fiha, na kuandika. Unakuta msikiti kama hapa mbele kumejaa koti hapo, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na baadhi ya aya zipo kila siku hizi, zingine zimeshuka, zingine zimeandikwa, huku ameandika ya Allah, huku ameandika ya Rasulullah. Hamuoni hivyo? Sasa ndo sahihi? Hebu jiulizeni nyinyi, ndio sahihi Qur'ani kuandikwa hapa mbele? Mambo sijui tunafanyaje ndugu. Na mambo haya athari hii ndio hii inatupeleka peleka.
Mpaka hata shuka za kufunikia maiti tunaziandika sasa Ayatul Kursi. Sasa sijui ndio inamsaidia maiti. Unajua unashindwa kuelewa mambo mengine. Sijui nyinyi mnaelewa, lakini wanafunzi wangu mnafahamu ninachosema. Haya kufanya mambo bila kujua maana yake ni tabu bwana. Sasa umeandika hapa mbele, wengine wanaandika ayatul wa'tasimu billahi hablillahi jamia, alafu na Ayatul Kursi. Kwa kila siku unakutana nazo. Kwa hiyo wakati unaswali ukifanya mchezo tu, ukifanya hivi umeshahama. Alafu huko anaandika ya Allah na huku ya Rasul. Sasa hii je, ya Allah haina shida, ni istighatha. Allah tuokoe, Allah tusaidie. Haya, na huku ya Rasulullah. Kuna tofauti? Hakuna tofauti. Haya ni makosa. Haya ni nini? Ni makosa, yaandikwi, haviandikwi hivi vitu, viacheni. Acha tu msikiti ulivyo plain hivi basi.